Kwanza kabla hatujasema ipi ni video kali, tunatakiwa tujue vigezo vya video kali ni vipi. Kwangu mimi na sio kwangu mimi, hii ni worldwide. Video kali, kwanza tunakuja kwenye maudhui ambayo yapo katika hiyo video. Je, wewe msanii umeitendea haki kile ulichokiimba katika audio tunakiona katika video? Ukitoka katika maudhui, kuna kitu kinaitwa creativity.
Ubunifu.
Je, tunaona creativity katika video yako? Ukitoka creativity, kuna kitu kinaitwa costume.
Ndio nini hiyo? Umeniacha hapo mimi hapo.
Haya mambo ya filamu hayo. Costume ni mavazi. Je, maudhui ama content ya wimbo wako yameendana na mavazi yako? Kwa sababu kuna mtu anavaa nguo za klabu akiwa yuko nyumbani kwake, na ni video hiyo imeshutiwa, yuko barabarani kavaa nguo za night club, au unakuta kavaa juba alafu yuko night club. Kwa hiyo kuna hiyo kitu kinaitwa costume. Lazima mavazi yako yaendane na kitu ambacho kinapatikana katika wimbo wako. Ukitoka kwenye costume, kuna kitu kinaitwa, kutoka hapo kuna kitu kinaitwa locations. Watu wengi sana wanakosea mahala hapo, na hasa madirekta wa Bongo. Location ni kitu ambacho kinatakiwa kuoana au kumatch hata na mavazi yako. Location ni rangi nazungumzia. Location ni kitu ambacho kinatakiwa kumatch na kile kitu ambacho wewe umekiimba katika wimbo wako. Kwa hiyo baada ya kuchambua sasa hivyo na kuelewa, ukiangalia video zote Harmonize ametendea haki audio yake ama wimbo wake wa I Made It kwa 99%. Ule wimbo ni inspiration songs. Ni wimbo ambao unakuonyesha kwamba unakuinspire kwamba ukikutana na changamoto usikate tamaa, endelea kupigana, endelea kupambania. Unaona zile mitaa ambazo zimeshutiwa, street zile mitaani, mavazi yale watu waliovaa, location zile ambazo zimetumika. Kwa Harmonize amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Director Ivan ni mmoja ya madirector ambao kwa sasa hivi wanakuja kwa kasi sana na wanafanya vizuri. Na unaweza ukaona pia Diamond Platnumz anamtumia. So ni mmoja ya madirector ambao wanafanya vizuri sana. So kwangu mimi Harmonize ameitendea sana haki video yake. Lakini pia tukija kwa Nandy, ni mtu wa pili kuitendea haki video yake. Nimependa zile locations, umenelewa, ina vitu vya kipekee sana. Sawa na Harmonize, video yake ina vitu vya kipekee. Ukiangalia video ya Nandy ina vitu vya kipekee. Unajua kushuti mkoani kuna kitu unakipata tofauti na unavyoshuti Dar es Salaam.
Kitu gani unakipata?
Ukiangalia video ya Nandy unaona kabisa ule ukijani ulio mbichi kabisa ulioiva. Unaona kabisa mazingira yale ya kijijini. Angalia vipikipiki vile ambavyo Nandy alikuwa anaendesha. Yani kifupi kila kitu kilikuwa perfect kwa Nandy. Na ndio maana unaona ameng'ang'ania trending namba 1 kwa muda mrefu kwa sababu ameitendea haki sana audio, lakini pia Nandy amekuja kuitendea haki sana video. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi ya pili inakwenda kwa Nandy na nafasi ya tatu inakwenda kwa Diamond Platnumz. Of course.
Kwa Diamond safari nafasi ya tatu.
Wewe unafikiri kuna maajabu pale kwenye video yake?
Kwa Nandy kamzidi Diamond.
Kamzidi, na ndio maana yuko trending juu yake. Yaani sio kamzidi tu, mimi na wewe tunaongea. Kamzidi mpaka on trending, Nandy anaongoza zaidi ya wiki mbili, Diamond anaongozwa na Nandy. Sio kitu kidogo, ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona Diamond anastahili kushika nafasi ya tatu. Unajua kila jambo lina mwanzo na mwisho. Diamond amefanya vizuri sana kwa almost miaka 6, 7 mpaka 8. Ni muda sasa new generation nayo kuja kufanya vizuri. Hapa tunazungumzia kina Harmonize, Wakina Rayvanny na wakina Marioo waje wafanye vizuri na wao.
So unataka kutumaanisha kwamba zama za Diamond ziko ukingoni hivi sasa?
Zimeshakuwa ukingoni, sio ziko ukingoni, zimeshakuwa ukingoni zama za Diamond Platnumz. Na ukitaka kuamini hilo, angalia mwaka 2023 ambao tumeutoka kuumaliza juzi, Diamond alifanya international show moja tu ambayo aliifanya Canada, if I'm not mistaken, nayo hakujaza. Apart from that, alifanya show Uganda na Rwanda. Sisi we don't call that international.
Why?
East Africa ukienda hata uulizwi passport hapo, you understand? Kwa hiyo mwaka mzima wa mwaka 2023 Diamond alifanya show moja tu, wakati Harmonize alifanya almost show 7 mpaka 10. Ukiachilia mbali hilo, mwaka huu tumeingia, Diamond hana show hata moja, hana show hata moja. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatupa mwashirio kwamba mwisho wa Diamond tayari, kwa sababu hatujazoea kumuona katika hali hii. Tumezoea tukikaa mwezi, unaona schedule ya Diamond mpaka miezi 6 iko top, na alikuwa na post kwenye Instagram account yake, schedule ya show iko top. Unasikia Diamond mwezi huu Sierra Leone, unasikia mwezi huu yuko Gaboni, unasikia mwezi huu Kameruni, mwezi huu unasikia yuko sijui Ethiopia, na kote anaenda katika viwanja vya mpira, yuko Shelisheli, yuko sijui Mayotte, na kote ni viwanja vya mpira anajaza. Hatuoni hivyo vitu. Huu mwaka wa pili sasa, kuanzia mwaka 2023 hatuoni hivyo vitu. We huoni kama ni kuporomoka? Diamond alikuwa amefikia hatua anafanya kazi kubwa. Nikisema kazi kubwa namaanisha kuanzia audio mpaka video. Angalia ngoma ile na kina Morgan Heritage, ndio vitu vilivyompandisha Diamond Platnumz. Angalia ngoma ya Diamond Platnumz na Neo Mario, ndio vitu vilivyompandisha Diamond Platnumz. Angalia African Beauty na Omario, ndio vitu vilivyompandisha Diamond na kumtofautisha Diamond na wasanii wengine wa Afrika Mashariki. Hivyo vitu hatuvioni. Kama hatuvioni, kwa nini hatuvioni? Ni wazi na iko wazi kabisa hatuvioni kwa sababu tayari nguvu na kasi yake imeshaisha. Unajua sometimes sio lazima uwe mbovu wa kuandika, sio lazima, hapana. Binadamu, sisi binadamu ni sawa na gari tu. Ukinunua leo namba E mpya, baada ya mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, ile namba E ukikuta itakuwa imechoka, hata uifanyie service kiasi gani. Kwa hiyo ukiangalia Diamond akili imeshachoka,